Hello ndugu zangu wa Tanzania, habari zenu? Naamini kila mmoja yuko poa sana. Sasa leo nina vitu vichache nataka kutafakari na ndugu zetu wa CCM. Unajua vijana wengi wa CCM hawa wanaotukana mitandaoni, wanaocrash mazungumzo yanayozungumzwa na akina Lissu na watu wote wa Chadema kwa ujumla, na wale wasiokuwa wanachama wa Chadema lakini wanaojitambua kulipambania taifa lao. Hawa vijana wa CCM mimi ninawafananisha kama mtoto asiyetembea. Unajua mtoto asiyeruhusiwa kutembea huwa anaamini mama yake ndo mpishi bora. Kwa ndivyo wanaamini vijana wa CCM kwamba hakuna kitu kingine kinawezekana pasi na kuwa na viongozi waliopo ndani ya CCM. Sio kuwa na CCM, ila viongozi waliopo ndani ya CCM wa sasa hivi. Akina Nyerere walishaongea mambo kama hayo, watu wakikosa mabadiliko watayapata nje ya CCM na vitu vingine kama hivyo. Sasa hapa leo nitazungumzia swala la udini na kidogo kwenye hili swala la wenzetu hawa ambao ni Watanzania wenzetu ambao kwa makusudi wameamua kuacha kutumia fikra zao, wameamua kuupuuza ubongo ambao Mungu wao amewapatia, wasiutumie na vitu vingine kama hivyo. Sasa nianze na hawa vijana wa CCM. Hivi tafakari zote ambazo tumekuwa tukiwatafakarisha ni kweli hamzioni? Lakini ni kwa nini mnaamini kwamba Chadema au wanasiasa mnaowaita wa upinzani? Kwa sababu hata hii kauli ya upinzani huwa siipendi sana, kwa sababu sihisi kama tunapingana. Mwenye akili timamu anaamini ni watu wenye uchungu zaidi na taifa lao, ndio maana wanaongelea maovu na kuyalaani. Hawafai kuitwa wapinzani. Kwa hivyo yule wewe unayemuona ni muasi, muasi kwako ni shujaa kwa wengine. Kinachonisikitisha ni kwamba hawa waasi wa Tanzania ambao ni mashujaa kwa Watanzania waliokuwa wengi, hata ninyi wa CCM mkiwemo, mnawachukia na kuwaona kama laana pasi na kujua hao mnaowaamini ninyi na kuwakalisha kwenye viti vya enzi ndio laana mara saba ya hawa mnaowafikiria. Sasa kinachowasumbueni sana maswali yenu wengi mkiuliza, mnakuwa mnasema oh, Chadema wangefanya nini? Kama kuna comment moja nilimuona wakati Bundala Bwege anaongea baada ya kesi ya Tundu Antipas Lissu pale mahakamani, kuna mtu mmoja alicomment akasemaje, wewe kule kijijini kwako uliondoka ukufanya kitu na umekuwa mbunge siku zote. Sasa hapa ndipo nataka niwaweke sawa. Sijui kama mna kumbukumbu au ni ujinga ambao mmeamua kukumbatia kwa makusudi kabisa. Viongozi wengi wa CCM wamekuwa wakisema kwamba tena hii kauli aliongea na Mungu amlaze mahali pema Bwana Hayati Magufuli kwamba siwezi kuchukua chakula cha watoto wangu nikawapa wengine, akiwa na maana ya kwamba majimbo ambayo yanaongozwa na vyama vya upinzani hayawezi kuwa kipaumbele kupelekewa maendeleo. Lakini tumekuwa tukiwaona watu wengi mnalaumu kwamba wao wabunge hawa walishindwa kwenye majimbo yao enzi hizo wakiwa wabunge, walishindwa kutenda haki, walishindwa kutenda maendeleo kwenye majimbo yao. Hivi mnajua maendeleo yanapelekwa na nani? Wakati mnamchagua mbunge mlimchagua kama nani? Kwa mtu mwenye akili timamu utagundua kwamba nyie mlichagua mwakilishi. Yaani kwenye jimbo lenu mko watu wengi sana, lakini nyote hamuwezi mkaenda kulisemea jimbo, mkamchagua mtu mmoja ili akaseme kule, akaseme na mpate mabadiliko mnayohitaji kwenye majimbo yenu. Sasa kama hawa wakubwa ambao wameshika hizo fedha wanaamini kwamba hawawezi wakalisaidia jimbo ambalo sio la mtu wao, mnawalaumu nini hawa? Angalau hata hicho kidogo walichoweza kukifanya huko kwa kelele nyingi bungeni kimeweza kufanyika. Kama waliweza kufanya hayo mengi ambayo unayaona kwenye jimbo lako, kuna shule zimejengwa enzi zao, hayo machache walioyafanya tuseme, tusiyaite mengi. Vipi kama wangekuwa na mamlaka kamili? Hicho mnatakiwa mkitafakari. Je, hawa wabunge wachache ambao wamepatikana kwa sasa hivi wa vyama hivyo vinavyoitwa vya upinzani walioko bungeni, spidi na kasi ya maendeleo kwenye majimbo yao iko sawa na spidi na kasi inayofanyika kwenye majimbo ya CCM? Ni kweli huwa mtafakari?
Yaani kuna mtu anaamini kwamba kipindi kile wakiwa bungeni akina Lissu walitakiwa wafanye mambo ya ajabu sana kwenye majimbo yao. Lakini je, tujiulize mimi na wewe. Ni kweli wao ndo wanakusanya fedha? Wao ndo kitendo cha kuwa mbunge wewe ndo unaweza ukajigawia mapesa kwenda kufanya, au mlitaka watumie mishahara yao ya ubunge kwenda kufanya? Kumbukeni kwamba wale ni wawakilishi, mliwachagua kama wawakilishi kwenda kule. Hilo moja. Tutoke hapo, kama hutanielewa hapo, nitatafuta namna ya kukuelewesheni. Na utaniuliza hujanielewa wapi kwenye comment, alafu nitajua jinsi ya kukujibu. Twende kwenye swala la udini. Hapa Tanzania, kila Mtanzania aliyeko hapa ana dini yake ambayo yeye anajua kaiamini vipi. Kama ni Mkristu, umeamini Ukristu si kwa sababu Kristu alikuja kwako huko Tandahimba, sio kwa sababu Kristu alikuja huko Usukumani Mwanza, rahasha. Ni kwa sababu uliletewa kitabu kinaitwa Biblia ukauamini Ukristu kutokana na maneno uliofundishwa na yule aliyekutangulia kuamini. Vivyo hivyo kwa Waislamu. Muhammad hakuja Tandahimba, Muhammad hakwenda Usukumani, lakini kupitia masahafu na watu waliokutangulia kuijua, uliozaliwa unawakuta kwenye dini hiyo, wewe leo umekuwa Muislamu. Lakini mwisho wa siku mimi, wewe na huyo sote ni Watanzania. Sasa leo unakuta mtu anasimama anasema kwamba rais hamumpendi kwa sababu ni Muislamu. Hivi mnakumbuka wakati mashehe wako ndani ya kina Lissu walivyokuwa wanapiga kelele mashehe waachiwe? Lissu wakati huo alikuwa Muislamu? Watu wa upinzani huku Wakristo walikuwa wanapambana wale mashehe waachiwe wale, au wakati huo walikuwa Waislamu afu baadaye walikuja wakabadilika? Sasa sikieni niwaambieni kitu kimoja. Uzalendo haupimwi kwa dini, haupimwi kwa imani wala itikadi. Acheni kuchanganya utendaji kazi wa serikali na imani ya dini mliokuwa nayo. Mnagombana kwa dini za kuletewa, ndio maana mnaitwa majina msiyoyajua. Mmepoteza utamaduni wenu. Mmekuwa kama Masai mvaa chupi anakuwa ishapoteza mila. Tuacheni upumbavu. Hizi mambo za kwamba huyu anachukiwa kwa sababu ya dini, hapana. Sikiliza maneno wanaoyaongea hao unaohisi wanamchukia. Wao wanaongelea nini? Ukishajua wanaongelea nini, hutachanganya udini. Hutachanganya udini kabisa kabisa na hizi mambo za manyanyaso ya raia. Kwa hiyo unataka kusema kwamba rais angekuwa Mkristo alafu akapiga risasi watu wakauawa, watu wakatekwa kwenye taifa lao, unataka kusema kwamba Wakristo wasingeongea? Je, ni kweli hamna Waislamu wanakemea mauaji na utekaji? Punguzeni uwazanga, punguzeni uwazanga. Sasa kwa swali lolote kutokana na hii video ambayo nimetengeneza hapa ambalo wanataka kuniuliza, kutukana, kupuuza na kudharau haya niliyoongea, utaweka kwenye comment hapo chini, alafu nitakujibu kwa hekima tu, kwa sababu nina uhakika nimeongea vitu vingi na kwa mtu mwenye ubongo mdogo kuelewa ni kazi. Nina kauli mbiu yangu moja nishawaambia kwamba nilizaliwa kwa ajili ya wenye akili, ndio maana wachache wananielewa. Niwashukuru, tuendelee kusubscribe Nkobe TV. Uliza swali lolote kwenye comment hapo, nitakujibu. Muwe na siku njema, Mungu awabariki Watanzania wote.